E bana, sasa Pimbi, udaku nao huko mwingi, tunasikia taarifa nyingi za ndani kwamba mji umechangamka.
Mm. Mji umechangamka. Mm.
Mange Kimambi naye anazungumza ya kwake, wambea wa mjini nao wanazungumza ya kwao kuhusiana na hii familia hii ya Mama Dangote na Diamond Platnumz. Watu wameunganisha dots kutokana na tukio lile la siku ile ya uzinduzi wa Safi Soap, kwa maana mama hakufika, dada hakufika.
Mama. Mm.
Wengine wakawa wanasema mama amesusa kwa sababu kijana wake hataki kumsikiliza, mama hamtaki binti, lakini kijana humwambii kitu kwa binti.
Mm. Mm.
Hili nalo limekaaje? Maana maneno ni mengi, watu wanatamani kujua ukweli.
Ah, hivyo hizo stori zipo. Mama zetu huwa wana tabia ya kuingilia mahusiano yetu na kutaka uoe mwanamke ambaye yeye anamfikiria kwa vision zake au kwa maono yake, wakati kumbe wewe unaoa kwa ajili ya maono yako, unaoa kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe, humuolei mama yako wala baba yako. Kwa hiyo mama zetu huwa wanatukosea sana kwa namna moja ama nyingine, kwa wale ambao huwa wanafosi umuoe binti fulani. Hao ni maisha ambayo ya kuchaguliana mke yamepitwa na wakati. Mwache mtu mwenyewe ajaribu aoe, yakishindikana wataachana. Mwisho wa siku mtu atasimama sehemu ambapo panastahili. So mama Diamond amekuwa akizungumziwa sana masuala ya yeye kuwa hayuko sawa na Zuchu, lakini hata wengine waliopita amekuwa akizungumziwa kwamba si mtu ambaye anaenda nao vizuri. Kwa hivyo hizi dalili zipo na tumeona wakati anazindua ile Wasafi Soap Diamond hakuwepo, amini mama Diamond hakuwepo, lakini hata dada zake hatukuwaona wakiwepo. Kwa habari ama fununu zinazosikika chini chini ni kwamba Mama Dangote pamoja na familia kwa ujumla ni kama hawako pamoja na Zuchu, yani hawajafurahia yale mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hizo ndio habari ambazo zinafukuta fukuta. Lakini sasa mimi nimpongeze sana Zuchu. Kwanza ameonyesha ujasiri wa hali ya juu. Msichana mwingine asingeweza kumaintain hivyo vishindo vya hizo rumors zinazozungumzwa, lakini iwe kweli au isiwe kweli, lakini Zuchu ameweza kumaintain vishindo, umeelewa? Sio mchezo na sio jambo rahisi kuweza kubato na mama mkwe afu ukamzidi mama mkwe mpaka akafikia hatua ya kususa shughuli ya mwanaye, ya kibiashara ya mwanaye, sio mchezo.
Shughuli ya kibiashara,
Yani ujue kale katoto kamewashika kweli kweli, yani Zuchu amewashika kweli kweli, na ukifanya research utagundua Zuchu ndo binti pekee ama mwanamke pekee ambaye amefanikiwa kumudu kwa Diamond Platnumz kwenye mahusiano kwa muda mrefu zaidi ya mwanamke yoyote ambaye ameshawahi kuwa na Diamond.
mahusiano yote ya Diamond ya
Yaani yote jumlisha we Mazari sijui nani nani makorokoro yote, hakuna mwanamke aliyeweza kumaintain kukaa kwa muda mrefu kwenye mahusiano na Diamond kama Zuchu. So kwa hilo lazima tumpongeze. Mimi niko upande wa Zuchu. Yes, niko upande wa Zuchu. Watu wanamuita king'ang'a, sio king'ang'a. Huwezi kung'ang'ania pasipo wewe kama hung'ang'anii. Zuchu anang'ang'ania mahala ambapo anang'ang'aniwa, si umeelewa?
yaani kwamba wanang'ang'aniana.
Wanang'ang'aniana. Sasa hao watu wengine wanaotoka mapovu, mimi nawashangaa wanatoka mapovu ya kazi gani, wakati watu wenyewe wawili wapenda nao wamekaa wamerelax, wana enjoy maisha yao. So mimi nadhani kwa upande wa Zuchu, mimi naona Zuchu amefanikiwa na Mama Dangote kama kweli yanayosemwa ni kweli kwamba ana vita dhidi ya Zuchu, sidhani kama vita yake itafanikiwa.
Hili la swala la mama kuhusishwa kwamba mahusiano yote yalopita kwamba enda akisema huyu simtaki anaondoka, huyu anamtaka anabaki. Hii inaletwa na nini? Kwamba ni yupo karibu sana na mtoto wake. Hii je, haitaathiri hata mwenendo wa kazi za kijana wake?
Iko hivi, wamama mama zetu mara nyingi huwa wako karibu sana na watoto wa kiume. Kwa hivyo huwa wanatumia hiyo nafasi kuhakikisha kijana wake anaoa. Unajua wanakuwaga na hofu kwanza. Hofu yao ya kwanza ni kwamba kijana wangu akioa mwanamke ambaye ni mshenzi, manake mimi sitahudumiwa, yaani utajiri wa mtoto wangu sitaufaidi. Kwa hiyo mara nyingi wamama akishamuona mtoto wake amefanikiwa, anajitahidi kijana wake aoe binti ambaye yeye mama amempoint.
Kwa maana kwamba anajua kwa kijana wangu akioa binti ambaye mimi nimempoint, huyu binti kwanza naye atakuwa ananisikiliza sana, si unanielewa? Kwa hiyo kitendo hicho kinamfanya kwamba akiwa ananisikiliza, manake matunda ya mwanangu nitayala. Hayo ni maisha ya mama zetu wa Kiswahili ndo tumeyazoea, lakini mambo ya ndoa, mambo ya mahusiano ni mambo ambayo hawapaswi kuingilia. Mama Dangote hapaswi kuingilia mahusiano ya mtoto wake, anatakiwa akae mbali tu, as long as ukifuatilia Diamond Platnumz anampenda sana mama yake, muda mwingi sana anamfuatilia mama yake, huko na mama yake atamletea zawadi, atafanya hivi, muda mwingi yupo karibu na mama yake. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana upendo na mama yake, sioni Diamond akimweka mbali mama yake. Kwa hiyo mama Dangote
Labda atabadilika baada ya kumpata,
sio rahisi. Yeye mama Dangote atulie tu, Awache watu wapendane, wa show love.
awache wapenda nao. Sawa, tumeona pia huyu video vixen ambaye